Una mtu labda, sio nyinyi, nawaheshimu sana na nyinyi hamwezi kufanya hivyo. Labda mtu asema nina mshikaji wangu azini naye. Sasa wazini, unakula chakula ambacho kina sumu. Wewe wala chakula umepewa pilau iko tamu kweli kweli, lakini ambayo hiyo pilau unayokula ina sumu. Ule utamu utauona? Maana ajua sasa hivi nafa mimi. Na hii watu wanaokaa huko, maana majumbani kuna mambo. Maana kwenye jambo lile kuna maneno mengi sana yasemwa. Sikiliza Oasis TV, fuatilia kuangalia Oasis TV. Haya maneno naahidi nitayazungumza. Maneno yanayozungumza watu wakiwa kwenye vitanda. Na sio haramu. Yale ndio yanayonogeza yale. Kama hamjui basi. Yale maneno yanayozungumzwa pale kwenye kitanda. Ni aseme. Hivi sasa ni mchana. Si aseme, lakini mtapitia, mtayaona Oasis TV. Mtu anazini lakini anayasema pia yale maneno. Kile kitendo anasema kabisa kwamba kitamu kile. Kina utamu gani kile? Ndio unakula pilau yenye sumu. Baada ya muda mfupi tu utatoka povu, utakufa. Ule si utamu, ile ni sumu. Lakini ile wewe na mumeo, ile ndio pilau mwanangu, ile ukolea viungo. Maana mwafanya vile Mungu afurahi, anawaona afurahi. Malaika yuko hapa, yuko hapa, malaika wanne wale. Wewe una Rakibu na Atid na huku una Rakibu na Atid, wanawaona wanafurahi. Rakibu anaandika tu. Ukimwambia mume wangu thank you, mume wangu sijui nini, aandika tu, jamaa yuko busy tu. Ndio maana ambiwa mtu akimpa mumewe unyumba na mume akimpa mkewe unyumba ni sadaka. Na kule nako jamaa laandika limekasirika kweli kweli kwenye zina kule ni haki za mume na mke. Usikose kufuatilia vipindi vyetu katika Oasis TV.